Ndugu yangu mpendwa, siku ya Jumapili iliyopita tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026 limetokea jambo ama tukio la kutimiza unabii wa ajabu ambao nasikitika ya kwamba wengi hawakuliona kwamba ni tukio la unabii ama ni tendo ama ni kitendo kilichotimiza unabii. Ni jambo linalotuhakikishia ya kwamba kama Mwadventista wa Sabato hakika umeingia kwenye hatari kubwa zaidi. Ule unabii ambao tumekuwa tukiungojea umetimia tukiona na macho yetu, ila umuhimu wa lile tukio na kuletea na ushahidi wote utauona ukinifuatilia mpaka mwisho. Vile mjumbe wa Mungu anatuambia ni kwamba matukio yanayotimiza unabii yanapotimia watu hawayatambui, hata watoto wa Mungu ambao wanamwabudu kwenye nyumba yake hawatambui ya kwamba yametimia. Katika kitabu cha Desire of Ages page 56 paragraph 1, mjumbe wa Mungu anasema, so it is still. Iko namna gani mjumbe wa Mungu? Events upon which the attention of all heaven is centered are undiscerned. Their very occurrence is unnoticed by religious leaders and worshippers in the house of God. Ya kwamba matukio ya ajabu yanayotimiza unabii, matukio ambayo mbingu zote zinayaangalia kwa umakini, ambayo yalitabiriwa na yanatimia kuonyesha tumefika wapi kiunabii katika safari yetu, ya kwamba hayo matukio yanapotokea watu wanaona ni taarifa ya habari tu, eti ni kitendo tu. Watu hawatambui, hawajui ni nini kinachoendelea, mambo ambayo mbingu yote inataka kwamba watoto wa Mungu waweze kuyaona, wanaomwabudu nyumbani mwake haswa wajue ya kwamba safari yetu imetufikisha wapi. Hili tukio ambalo limetokea Marekani mchana peupe likachukua masaa 8 karibia 9, dunia nzima ikitazama na kuona mambo ya ajabu yaliyotendeka pale, yalitimiza unabii na kuonyesha na kukuhakikishia ya kwamba wakati wowote vita kuu inaanza. Hili tukio na kuonyesha maana yake, waandishi wa habari na vyombo vya habari havingeweza kukuelezea haya mambo kiunabii. Wao wanakuambia tu ya kwamba tazama mambo yaliyofanyika. Mambo yaliyofanyika, matukio ya unabii, dunia haikutambua kwamba ni unabii umetimia, ila watakayoyaona ni wale ambao Roho Mtakatifu amekubali kuwafunulia. Na nakuletea hii taarifa uione vile ilivyo. Naanza kwa kukuletea kilichotokea, ndipo nikuonyeshe kwenye maandiko matakatifu na katika roho ya unabii jinsi mjumbe wa Mungu alivyoonyeshwa hili tukio la tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026, na lituonyeshe tumefika wapi. Ulikuwa wakati wa mchana peupe kabisa, wa Marekani wote wakakusanyika kwenye uwanja wa kitaifa unaoitwa National Mall. Huu uwanja uko kando ya ama nje ya makao makuu ya Marekani na uko kwenye mji mkuu wa taifa la Marekani. Watu wakuu wa nchi kuanzia rais, makamu wake, spika wa bunge, mawaziri mbalimbali, viongozi wa kidini, viongozi wa Kiprotestanti, viongozi wa kanisa la Kikatoliki na watu wa tabaka zote Marekani, vile walivyokuwa wamealikwa, walikusanyika kwenye huu uwanja wakisema ya kwamba wanaenda kuikabidhi Marekani upya mikononi mwa Mungu. Wakaiita ni Rededicate 250, maana yake kuiweka Marekani rasmi tena, waiweke wakifu mkononi mwa Mungu, Marekani iwe one nation under God, ya kwamba iwe ni taifa moja chini ya Mungu. Kwa hivyo ni tukio lililowashirikisha viongozi wa kitaifa ama taifa la Marekani, political leaders na religious leaders, Protestants ama Christians wote. Ni tukio ambalo lilifanyika mchana peupe, ila wacha vyombo vya habari vituambie kwa Kiingereza kwamba ni nini kilitokea kwenye siku hiyo.
Welcome to Rededicate 250, and we welcome Jesus into this house. Amen.
And holy, holy, holy.
It was a hot day in the nation's capital.
Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on.
With the sun beating down on the National Mall, thousands had gathered for Rededicate 250, which was billed as a national day of prayer, praise and thanksgiving ahead of America's 250th birthday.
Come on, lift your Together for the King of Glory. His name is Jesus. Come on, put your hands together.
The event brought together political leaders, faith leaders, musicians, and Catholic voices, including Bishop Robert Barron, who focused on Abraham Lincoln's statement, "This nation under God."
Because we are under God, we can look to the next 250 years with confidence.
That's right. Trump administration officials, members of Congress, religious leaders, as well as worshipers from all across the country gathered yesterday to rededicate the country as one nation under God. Have a look at that.
Good morning, everybody. Welcome to Rededicate 250.
Thousands gathered Sunday on the National Mall for a day of prayer, worship, and patriotic tributes at Rededicate 250, the faith-based celebration featuring top Trump administration officials, religious leaders, musicians, and supporters from across the country, all focused on a national rededication to faith and freedom. The president delivering a video message from the White House, reading from the Old Testament as part of the 9-hour event. House Speaker Mike Johnson leading a formal prayer rededicating the country as one nation under God.
Today, here, Lord, in this 250th year of American independence, we hereby rededicate the United States of America as one nation under God.
Crowds stretch across the National Mall, the stage framed by the Washington Monument, as worship music and prayers continue throughout the day. Vice President J.D. Vance tying America's founding directly to faith and religion.
John Adams famously said that our Constitution was made only for a moral and religious people. It is wholly inadequate to the government of any other. It was obvious to the founders that our faith was the ground upon which America stands. It was our very foundation as a people.
Secretary of State Marco Rubio telling attendees the nation's identity has long been connected to faith.
This is who we are. It is who we have always been. America is still a young nation measured against the record of history. And from the beginning, we have carried the belief that our country represents something new in the world. But the soul of our nation has always been rooted in an ancient faith.
Let us pray without ceasing. Let us pray for our nation on bended knee. And let us ask our Lord and Savior, Jesus Christ, as Washington did on that momentous day, so help us God.
Director of National Intelligence Tulsi Gabbard saying the nation depends on God's guidance during uncertain times.
We are at this time totally dependent upon God to light our path so that we can successfully navigate the troubled waters that we are in into a future where our children and their children and generations for hundreds and thousands of years can live in peace, freedom, and prosperity.
The event featured clergy from across the country, including evangelical speakers Franklin Graham and Paula White Cain.
Father, and we pray today that your power, your healing power, your healing deliverance come upon them. Father, we ask you today and we proclaim that you have not finished with America. I declare that Jesus is the Lord and King of upon America. And I declare revival. I declare revival and awakening. I want you to lift your hands where you are, and I will release over your life personal revival and the greatest revival we ever seen. I declare from this platform in the name of the Lord Jesus Christ.
Brothers and sisters, this is a hinge of history moment. And what we do right here could shift America. But this solemn assembly is different than any other solemn assembly, for the President of the United States has called this day. Biblically speaking, it was when the kings of Israel called solemn assemblies and the people responded, God shifted the nation and poured out his spirit. I believe we're in that moment right now. And what you do echoes in eternity. Of God, release an inward fire across America that people would seek you and hunger for you in Jesus' name.
Hii hafla ilikuwa imeandaliwa na Rais Trump, maana yeye ndiye alipeana hilo tangazo kwanza, akatangaza ya kwamba ninawaalika kwenye hii miaka 250 ambayo Amerika imekuwa taifa. Ninawaalika mje kwenye uwanja wa kitaifa mchana peupe, tuweze kuikabidhi Marekani upya mikononi mwa Mungu kwa namna ya ibada na maombi. Kwa hivyo ni muungano wa serikali na dini katika ibada. Yeye ndiye aliyetoa huo mwaliko, msikie.
To support this exciting renewal this morning, I'm pleased to announce that on May 17th, 2026, that we're inviting Americans from all across the country to come together on our national mall to pray, to give thanks, and we are going to do something that everyone said, like, that's tough. We're going to rededicate America as one nation under God. You know, a lot of people.
Ni huyo huyo Rais Trump ambaye ameahidi tarehe 3 ya mwezi wa 4 ya kwamba makanisa yataanza kufurika kila Jumapili. Ndiye huyo huyo.
This Holy Week, I'm proud to join with Christians across the country and around the world to celebrate the most glorious miracle in all of time, the resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ. As I have often said, to be a great nation, you must have religion and you must have God. In churches across the nation on Sunday, the pews will be fuller, younger, and more faithful than they have at any time in many, many years. Religion is growing again in our country for the first time in decades.
Pia kiongozi wa Kikatoliki nchini Marekani anayeitwa Bishop Robert Barron naye aliwakaribisha watu kwa wingi wafurike kwenye hiyo hafla, akisema ya kwamba ni hafla ambayo itawashirikisha viongozi wote wa serikali na pia viongozi wa kidini na watatoa hotuba zao. Kwa hivyo kanisa la Kikatoliki liliwaalika watu kwa wingi.
Hey everybody, it's Bishop Barron. I want to take this opportunity to invite you to a very special event called Rededicate 250. It's an event in honor of our 250th anniversary as a nation, but with a special stress upon the role that religion has played in the American experiment. This will take place on the National Mall on May the 17th. There'll be a whole slew of speakers. Speaker Mike Johnson from the House of Representatives will be there. Dr. Larry Arnn from Hillsdale College, Cardinal Timothy Dolan, Secretary Pete Hegseth, Secretary Marco Rubio, Reverend Franklin Graham will be there, and I'll be there speaking as well. The idea is to celebrate how religion and America have really come together in a beautiful way. So can I invite everybody, take the time, come to Washington, National Mall. It's going to be kind of an all-day event, beginning in the morning and stretching into the afternoon. There'll be speakers, but also musicians and other forms of celebration. So hope to see you on May 17th, and God bless you.
Siku chache kuelekea kwenye hii hafla kubwa ya Rededicate 250, kardinali wa Kikatoliki ambaye anaitwa Cardinal Dolan alisema ya kwamba mkumbuke ya kwamba tunapoiweka Marekani wakifu mkononi mwa Mungu, mkumbuke ya kwamba Marekani maisha yake ni ya kutunza Sabato. Kwa hivyo Rededicate America upya mkononi mwa Mungu, kuwekwa mkononi mwa Mungu, inawekwa Marekani ambayo inatunza Sabato, na kwao Sabato ni Jumapili.
As our country pauses to thank Almighty God for guiding our nation unfailingly over the last 250 years, you know as well as I do, in every chapter of the American story, our faith in God has been the bedrock of our greatness, the source of our success. Boy, going back to the days of the Revolutionary War, our very way of life has been defined in part by a few key principles: prayer, trust, worship, the Sabbath, loyalty to family, freedom of religion, the power and strength of democracy, the principle of subsidiarity, devotion to the common good. In other words, our deepest values as a country have always been rooted in our identity as a people of God and anchored in the reality that we're not only American citizens, you bet we are, and grateful for it, but that we are bound someday to be citizens of heaven. We Catholics, I'm grateful to say, have played a Key role in the story of the United States. To commemorate this momentous anniversary, boy, am I grateful that we bishops in the United States intend to consecrate the United States of America to the Most Sacred Heart of Jesus on June 12th of this year.
Ndugu yangu mpendwa Mwadventista wa Sabato, kilichotokea kwenye uwanja wa kitaifa wa National Mall mchana peupe ni kufunuliwa kwa siri ambayo imefichwa kwa muda mrefu inayoitwa muungano wa kanisa na serikali, dini na serikali, ambayo ndio image of the beast. Sheria ya Jumapili Marekani haingeweza kutangazwa na haitaweza kutangazwa wakati wowote mtangazaji asiposimamishwa na kuletwa jukwani. Siku ya Jumapili hiyo ya tarehe 17, mtangazaji anayetangaza sheria ya Jumapili alifunuliwa. Kumbuka ya kwamba sheria ya Jumapili tumeiona tayari, iko mikononi mwa rais. Maana Trump amekuwa rais wa kwanza katika historia ya Marekani kuweza kutangaza Sabato ama pumziko la Sabato kitaifa, National Sabbath. Amekuwa rais wa kwanza, na nikakuonyesha ya kwamba rais ni kana kwamba ameiweka sheria ya Jumapili in a package, ili mtangazaji wake atakapopewa, yeye ndiye atatangaza tusikie hiyo sheria na masharti yake. Mtangazaji amefunuliwa kulingana na maandiko matakatifu. Mtangazaji wa sheria ya Jumapili anayeitangaza anaitwa nani? Anaitwa the image of the beast, ama sanamu ya mnyama ambaye ni muungano wa dini na serikali. Jinsi ambavyo mnyama mwenyewe ambaye ni upapa alikuwa ni muungano wa dini na serikali katika ibada. Kwa hivyo ilikuwa kwamba kwanza Mungu wetu akaruhusu lifanyike, ndipo wewe mtoto wake uweze kuliona ya kwamba limetimia, ya kwamba huyu mtangazaji ndiye huyu amefika uwanjani, amesimamishwa, anayeitwa muungano wa dini na serikali katika ibada. Muunganiko wa dini na serikali, church and state in worship, katika namna ya ngazi ya kitaifa. Hili halijawahi kufanyika katika historia ya Marekani. Hii ndio mara ya kwanza katika historia ya Marekani hili tukio la Jumapili lililopita lilitimiza jambo ambalo halijawahi fanyika, kuonyesha ya kwamba sanamu ya mnyama imefunuliwa, sanamu ya mnyama imetengenezwa. Sasa wakati huo ilikuwa ni kuizindua, ilikuwa ni kudedicate sanamu ya mnyama, ilikuwa ni kuwekwa wakifu sanamu ya mnyama kwenye uwanja mchana peupe, mchana ambao ni uwanja wa National Mall. Neno linasema katika kitabu cha Ufunuo 13 na mstari wa 15 ya kwamba sanamu ya mnyama ndiye anayetangaza sheria ya Jumapili. And he had power to give life unto the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause that as many as would not worship the image of the beast should be killed. Ya kwamba huyu alikuwa na uwezo wa kutia pumzi ya uhai kwenye sanamu ya mnyama ili sanamu ya mnyama inene, iseme mambo na kuwalazimisha wote ambao hawatamwabudu huyo sanamu ya mnyama, hawatamwabudu, waweze kuuawa. Kwa hivyo tarehe 17 mwezi wa 5 imesimama kama tukio ambalo mbingu imeliruhusu lifanyike, itutangazie ya kwamba the image of the beast is on the stage. Sanamu ya mnyama imeingia ushukani. Kinachofuata, Biblia imesema sanamu ya mnyama atanena. Na anaponena maneno yake ya kwanza ni gani? Anatangaza ibada. Sanamu ya mnyama ni muungano wa dini na serikali katika ibada, sio katika siasa wala uchumi wala chochote. Ni muungano wa dini na serikali katika ibada. Hili tukio limetimiza vigezo vyote vya huu muungano wa dini na serikali. Vile nimesema, narudia kusema, kilichotokea siku ya Jumapili ya tarehe 17 ya mwezi wa 5 2026 ilikuwa ni dedication of the image of the beast. Kinachobaki sasa ni kutangaza Jumapili ambayo itatangazwa wakati wowote, maana sanamu ya mnyama imehakikishwa ya kwamba tumeiona. Mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba Hii sanamu ya mnyama ikifanyika tu, ikionekana, kinachofuata wakati huo huo ni tangazo la Jumapili. Katika kitabu cha Signs of the Times, Signs of the Times, March 22, 1910, paragraph 9, mjumbe wa Mungu anasema wakati ule wa 1910, with rapid steps we are approaching this period. Kwa hatua kubwa kubwa za kukimbia kwa haraka haraka, tunaelekea kuingia kwenye hiki kipindi cha kufanyishwa ama kutengenezwa kwa sanamu ya mnyama. Kipindi hicho ilikuwa ni approaching. Sasa hivi tumefika. When Protestant churches shall unite with the secular power to sustain a false religion, for opposing which their ancestors endured the fiercest persecution. When the state shall use its power to enforce the decrees and sustain the institutions of the church, then will Protestant America have formed an image to the papacy, and there will be a national apostasy which will end only in national ruin. Mjumbe wa Mungu amesema nini hapa kwa lugha ya Kiingereza? Amesema ya kwamba tunaelekea kwenye kipindi ambapo sanamu ya mnyama itafanyishwa kwa jinsi ya Waprotestanti wa Marekani ambao ndio sasa hivi tunaita evangelicals, hawa ambao wanatembea bega kwa bega na Rais Trump. Anasema hawa watakapoungana wawe kitu kimoja, hii dini ungane pamoja na serikali, anasema watatengeneza a false religion, dini ya uongo, a state sponsored religion, dini ambayo inaungwa mkono na serikali, ambayo inatembea kuipendeza na kuitukuza serikali. Hiyo ndiyo dini ambayo itatokea baada ya muunganiko wa dini na serikali. Na anasema kinachofuata, serikali itatumia uwezo wake kulazimisha sheria zote za kidini na taasisi za kidini ziweze kusimamishwa na kuimarishwa na serikali. Hapo kitakachofuata, anasema hivyo ndivyo upapa ulifanya. Na kinachofuata hicho kitendo cha kuwalazimisha watu kuabudu kulingana na matakwa ya serikali, sio kulingana na matakwa ama mapenzi ya Mungu, bali kulingana na matakwa ya serikali iliyounganika pamoja na dini. Anasema ni uhalifu wa kitaifa, kuharibu sheria za Mungu na neno la Mungu, na hatimaye Marekani itaanguka vile nilivyokuonyesha kwenye somo lililopita. Mjumbe wa Mungu ametuambia ya kwamba hiki kitendo ambacho tulikiona ndicho hicho ambacho kimetimia, kwamba walikuja uwanjani kutangaza ya kwamba dini na serikali ni kitu kimoja, na sasa hiyo dini ambayo imejitokeza ndio ile ulioiona kwenye uwanja. Mjumbe wa Mungu anazidi kusema ya kwamba dini na serikali zikishaungana na kuwa kitu kimoja na kuwa sanamu ya mnyama, kinachofuata wakati huo huo ni sabato ya amri ya nne kutupwa nje na sabato ya uongo ya Jumapili kusimamishwa. Katika kitabu cha Manuscript Releases Volume 12 page 218 paragraph 2, mjumbe wa Mungu anasema, when religion is mixed with civil government, it means much to Seventh-day Adventists. Dini inapochanganyika na serikali ya kidunia, hili ni jambo ambalo lina maana kubwa, ni jambo la umuhimu mkubwa kwa Mwadventista wa Sabato. A union of church and state means a recognition of a spurious Sabbath and a failure to respect the conscientious observance of the Sabbath of the fourth commandment. Ni kwamba muungano wa dini na serikali ukiuona tu umetokea, ujue ya kwamba kinachofuata hapo ni sabato ya uongo ambayo ni Jumapili kutangazwa. Na anasema wale ambao wanatii amri ya nne ya sabato ambayo ni amri ya nne ya Mungu, hapo hawatapewa heshima yoyote. Na kwa maneno mengine ni mateso kwa wote ambao watakuwa wanaabudu kwenye sabato takatifu ya Mungu. Mjumbe wa Mungu ametuhakikishia ya kwamba kile alichoonyeshwa ni kwamba dini na serikali vitaungana kwanza, viwe kitu kimoja katika ibada.
Vikiwa kitu kimoja katika ibada, kinachofuata ni sabato kutupwa nje. Na hii serikali ambayo imeungana na dini itakapotupa sabato nje, ndipo sasa sanamu ya mnyama itakuwa imekamilika kabisa, kazi yake imefika na imeanza kwa kutupa sabato nje. Ni sabato watatupa nje. Hii sanamu ya mnyama kufanyishwa kwake, ili uone kilichotokea kwenye uwanja wa National Mall siku ya Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 5 2026, ili uone ina maana gani. Kwenye aya inayofuata mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba the act, kitendo cha Nebukadneza kusimamisha sanamu kwenye uwanda wa Dura kitafanana na kusimamishwa kwa sanamu ya mnyama katika taifa la Marekani, ama kusimamishwa ama kuanzishwa kwa mfumo unaoitwa the image of the beast. Anasema kunafanana na kile kitendo, the act ya Nebukadneza kusimamisha sanamu yake kwenye uwanda wa Dura. Mjumbe wa Mungu, wacha usikie maneno yake mwenyewe. Anasema kwenye Manuscript Releases hiyo hiyo volume 12 page 218, sasa ni paragraph 3, ile tuliyosoma ni paragraph 2, ambapo alisema ya kwamba sanamu ya mnyama inaenda kufanyishwa ndipo sabato itupwe nje. Sasa paragraph 3 ndio hii anasema ya kwamba ni sawa na Nebukadneza kusimamisha sanamu. This movement demanding that all observe as sacred an idol Sabbath resembles the act of Nebuchadnezzar in making a golden image and setting it up for all to worship. Anayeelewa Kiingereza atalielewa hili neno vizuri. Anasema ya kwamba hili vuguvugu ama huu mvumo wa kuleta watu waweze kutunza sabato ya sanamu ambayo ni Jumapili, hii sabato ya uongo iweze kuabudiwa, hili vuguvugu ambalo ni sanamu ya mnyama, the image of the beast, kusimamishwa kwake, anasema resembles the act of Nebuchadnezzar, kitendo cha Nebukadneza kusimamisha sanamu yake kwenye uwanda wa Dura ili watu wote waweze kuiabudu hiyo sanamu. Ni nini mjumbe wa Mungu ametuonyesha hapa ambacho kimeshikana na maandiko matakatifu kwenye Ufunuo 13 na mstari wa 14 na 15, na pia hiki ambacho alionyeshwa kinachohusiana na dini na serikali kuungana ni kwamba vile Nebukadneza alivyosimamisha ile sanamu, that act ya kusimamisha sanamu na kitendo cha kutengeneza hii movement, ili vuguvugu linaloenda kutangaza Jumapili vinafanana. Huu unabii ulitimia kwenye uwanja wa kimataifa ama wa kitaifa wa Marekani tarehe 17 mwezi wa 5 2026. Kumbuka ya kwamba vile ilivyokuwa kipindi kile kwenye uwanda wa Dura ama kwenye uwanja wa kitaifa wa Dura, Mfalme Nebukadneza vivyo hivyo kwenye uwanda ama kwenye uwanja wa kitaifa huo wa National Mall, uwanja huo wa serikali mkubwa sana wa kitaifa, hapo hapo kwenye huo uwanja mfalme wa Marekani alisimamisha sanamu yake mchana peupe, watu wote wakiwepo. Na ni kwamba kwenye huo uwanja walifurika watu wote wa tabaka mbalimbali, viongozi wa kidini, viongozi wa serikali, wanamuziki walikuwa huko vile wa Nebukadneza walivyokuwa kipindi kile. Wanamuziki kabisa walikuweko kwenye uwanja huko Marekani vile walivyokuwa kwenye uwanda wa Dura pale kipindi kile cha Nebukadneza. Wakuu wa serikali walikuwa huko. Ukisoma kwenye Danieli 3 mstari wa kwanza, wa pili, wa tano ukiteremka, ni kwamba wakuu wa serikali kutoka kwa maeneo yote kwenye huo ufalme walikuwepo. Watu wote walikuwa wamealikwa, wamekuja huko waje kuona uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza, vile ambavyo mfalme Trump naye nilikuonyesha akiwaalika watu kabisa waje kuona uzinduzi wa sanamu ya mnyama kwenye huo uwanja wa taifa. Na tuliona tukashuhudia na kuhakikisha ya kwamba imefanana na lile tendo ama kile kitendo cha Nebukadneza kwenye uwanda ama kwenye uwanda wa Dura. Hilo ndilo lililofanyika kwenye uwanja Marekani. Tukaona na tukashuhudia for 8 hours running, kwa masaa 8 karibia 9. Hicho ndicho kilichofanyika, uzinduzi wa sanamu ya mnyama.
Muungano wa dini na serikali ulifunuliwa. It was unveiled. The image of the beast was unveiled and dedicated. Sanamu ya mnyama ilifunuliwa, tukaiona, na ikawekwa wakifu, ikashuhudiwa, na wakatangaza ya kwamba leo rasmi tumeweka Marekani mkononi mwa Mungu kwa jinsi hiyo. Wale wao wanaelewa, wale viongozi wanaelewa wanachokifanya, maana wale wa kidini wanajua mipango yote vile ambavyo wamepanga, na sisi wa unabii na tunaelewa kilichofanyika, ila wengi wetu hawaelewi na hawatambui kile ambacho kimefanyika. Ila nimekuonyesha na umejionea mwenyewe na tumesoma pamoja na wewe, umehakikisha ya kwamba haya mambo yameingiana. Kwenye uwanda wa Dura, kile ambacho kilifanywa wakati wa uzinduzi ni ibada. Kwenye uwanja Marekani, kilichofanyika wakati wa uzinduzi ni ibada. Kule kwenye uwanda wa Dura kilichofuata ni kwamba waliopinga walipata mateso, walikuwa punished, wakatupwa kwenye moto. Na kwenye hii sanamu ya Marekani, wale ambao watakataa kuabudu ibada ya Jumapili, na wao neno linasema watauawa. Ufunuo 13 na mstari wa 15 imetuambia ya kwamba wale wote ambao watakataa hii ibada ya lazima watauawa. Kwa hivyo kuna punishment kwa dissenters, wale ambao hawatapenda watapewa adhabu kali. Haya tumeyaona ili turidhike kabisa. Mungu hakutuacha bila ushahidi. Mungu alipeana ushahidi wa ajabu. Wakati ambapo huu muungano wa dini na serikali ulipokuwa unazinduliwa ili dunia yote iweze kushuhudia, Mungu aliweka mashahidi wake nje ya uwanja. Ni mashahidi gani hao walikuwepo? Ni watangazaji wa dunia na waandamanaji. Walikuwepo kama mashahidi kushuhudia dunia ya kwamba kinachoendelea hapa ndani kwa uwanja ni uzinduzi wa sanamu ya mnyama. Hawa ambao wanafanya haya sio Wasabato, ni watu wa dunia na watu wa dini ambao hawajui ya kwamba sanamu ya mnyama ni muungano wa dini na serikali kwa jinsi ya upapa na kuitukuza Jumapili. Wao ni sauti tu Mungu ameinua ili waweze kuwa kama mashahidi. Acha nikuonyeshe uone. Pale kwenye uwanja, nje ya uwanja kulikuwa na waandamanaji na wametengeneza sanamu. Hawakuwa wanafahamu kile wanachokifanya, maana wametengeneza sanamu. Na kwenye hii sanamu wameandika no king no idol. Yaani hatutaki mfalme na hatutaki sanamu yake. Ushuhuda wa wazi mchana peupe. Walitangazia dunia ya kwamba hapa ndani kwenye uwanja kinachoendelea huko ni mfalme Trump anaendelea kusimamisha sanamu, yaani sanamu ya mnyama. Kwao hawakuelewa, lakini kwa namna hiyo Mungu alitangaza kwa dunia ya kwamba sanamu ya mnyama ilisimamishwa kwenye uwanja wa National Mall pale kwenye taifa la Marekani.
Is totally contrary to the Bill of Rights, to the First Amendment, and the separation of state and church.
Umeona basi kabisa limeingiana na kile kitendo ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye uwanja. Ni Mungu ameruhusu haya yawe, na dunia imeshuhudiwa ya kwamba kilichofanyika kwenye uwanja siku ile Marekani ni uzinduzi wa sanamu ya mnyama. Na sanamu ya mnyama ikionekana on stage ndiyo itatangaza sanamu ama ibada ya sanamu ama ibada ya Jumapili ambayo haiko kwenye maandiko matakatifu.
All right, so a 9-hour prayer event has become the latest focal point of the Trump administration's blurring line between the separation of church and state. The event, titled Rededicate 250, a national jubilee of prayer, praise, and thanksgiving, drew large crowds today at the National Mall in Washington, D.C. It is part of the White House's push to celebrate America's 250th birthday.
Ule ukuta unaotenganisha serikali na dini, huo ukuta umepomolewa, umeisha. Mstari unaotenganisha dini na serikali umeondolewa. Sasa dini na serikali ni moja. Pale nje kulikuwa na sauti ya Mungu kupitia kwa waandamanaji ikisema ya kwamba dunia, shuhudia ya kwamba kinachoendelea hapa ndani ni kwamba utengano kati ya serikali na dini umeisha. Umeisha kabisa. Sasa dini na serikali ni kitu kimoja katika ibada, maana ni muungano katika ibada, a union of church and state in worship nationally, katika ngazi ya kitaifa. Hili halijawahi kufanyika.
Kile tunachokiona tu katika historia ya Marekani miaka yote ni ile wanaita kwamba National Prayer Breakfast, ile wanakutana ndani ya nyumba pale State House ama White House, wanafanya maombi na wakuu wachache wa kidini, maombi tu ya kitaifa. Hilo limekuwepo, lakini hili la Jumapili iliyopita ni jambo la wazi na limetimiza vigezo vya kutengenezwa kwa the image of the beast. Waandamanaji wengine ambao walikuwa kama sauti ya Mungu kutangazia dunia kinachoendelea, wanasema ya kwamba kilichoendelea kwenye uwanja siku hiyo ni a government run church service. Ni ibada ya makanisa inayoendeshwa na serikali. Na hiyo kwa maandiko matakatifu ni nini? Sanamu ya mnyama. Mungu hakosi mashahidi. Watoto wake wasipopiga kelele, hata mawe yatapiga kelele.
The event also drew some criticism from church-state separation advocates. Rachel Lasser, president and CEO of Americans United for Separation of Church and State, described the event as a government-run church service, saying many Americans, including many Christians, would be uncomfortable with the government appearing to promote one religious vision for the country.
Mashahidi wengine ambao wanashuhudia ya kwamba church and state vimeungana, vimekuwa kitu kimoja, kanisa na serikali vimekuwa kitu kimoja, ni hiyo taarifa ambayo ningependa usikie kwa Kiingereza inayosema ya kwamba kanisa na serikali vimekuwa kitu kimoja. Ndicho kilifanyika siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu. Nakumbuka ya kwamba hii ni runinga ya dunia inatangaza hayo, ya kwamba serikali na dini sasa ni kitu kimoja, imekuwa kitu kimoja rasmi. Ndiyo hiyo taarifa unayoiona kwa hiyo televisheni ya kidunia wakielezea hilo tukio la Jumapili hiyo ya tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka huu, ya kwamba White House increasingly blends church and state, ya kwamba makao ya rais ya White House yamechanganya dini na serikali, vimekuwa kitu kimoja. Ndio hiyo sanamu ya mnyama. Mungu ameruhusu televisheni ya dunia ambayo haijui unabii kututangazia ya kwamba hiyo siku kilichofanyika ni umoja wa serikali na dini kufanyisha ama kutengeneza sanamu ya mnyama. Alafu wanasema ya kwamba kitu ambacho kimetokea sasa kuanzia tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026 ni Christian supremacy, ya kwamba Ukristo umepewa uwezo na mamlaka ya ajabu na utatawala Marekani, na sasa Ukristo ndio unaenda kunena mambo yote ya Marekani na uongozi wa Marekani. Kumbuka ya kwamba ni watangazaji wa kidunia tu ndio wanasema ya kwamba kile kilichotengenezwa ni kile ambacho Dada White aliita a false religion, dini ya uongo. Na watangazaji wa dunia wametumia yale yale maneno, wanasema ya kwamba dini ambayo sasa imejitokeza baada ya muunganiko wa dini na serikali ni dini kuongoza mambo ya taifa la Marekani, Christian supremacy. Watu watalazimishwa waabudu kulingana na vile ambavyo hii sasa dini mpya inaenda kuamua, ambayo ni sanamu ya mnyama.
It's based in an attempt to motivate a present and a future in which a certain type of Christian, not all American Christians, a certain type that aligns with the Trump administration and MAGA Nation, well, they are the ones who are the real Americans and the real people of faith. What Matt points out, I think rightly, is that we've gone past Christian nationalism to a form of Christian supremacy that says, unless you align with this kind of religion and with this government's understanding of religion, well, then you're not a real American and you're not a real person of faith. And you need to understand yourself as outside the mainstream of our history, of our present, and our future. And I think that's what makes it incredibly dangerous.
Shahidi mwingine ambaye Mungu ametumia kutangazia ulimwengu ya kwamba sanamu ya mnyama imetengenezwa, kwamba dini na serikali vimekuwa kitu kimoja, na hayo yalifanyika siku ya tarehe 17. Wao ndio wanasema ya kwamba tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026 kwenye uwanja wa National Mall, kilichofanyika huko ni muungano wa dini na serikali ndio ulifanyika huko. Kwa hivyo dini na serikali ni kitu kimoja, ambayo kwetu ni sanamu ya mnyama, ya kwamba hata pesa zilizoandaa ule mkutano ni pesa za serikali, ingawa na pesa za dini zilitumika, lakini pesa za serikali kumbuka nazo zilitumika.
Dini na serikali kawa kitu kimoja, sanamu ya mnyama tayari. Kwenye maneno ya hao waandishi ama jarida la Cable News Network, mnajua hiyo television na gazeti, inasema National Mall Prayer Event sparks concern about Trump administration eroding the wall between church and state. Ya kwamba hili tukio lililofanyika kwenye National Mall limeonyesha jinsi ambavyo serikali ya Trump imemaliza utengano kati ya kanisa na serikali. Huo utengano umeisha kwenye mikono ya serikali ya Trump. An all-day prayer event on the National Mall on Sunday, backed by the White House through a mix of taxpayer funds and private donations, marked the latest flashpoint in the Trump administration blurring separation of church and state. Mambo yanayoeleweka vizuri kabisa. Jarida la dunia kabisa, watangazaji wa dunia wametangaza ya kwamba kwenye ule uwanja hiyo siku ya Jumapili kilichofanyika, utengano kati ya kanisa na serikali uliisha, na sasa serikali ya Trump na kanisa ni kitu kimoja. Hiyo ndiyo sanamu ya mnyama. Shahidi wa mwisho ninayekuletea, ambaye naye Bwana alimpeleka kwa uwanja aende kushuhudia sanamu ya mnyama ikitengenezwa, ni Pasta Msabato kabisa, Msabato wetu Pastor James, ambaye alienda pale na timu yake kwenda kusambaza kitabu cha Pambano Kuu, The Great Controversy. Kwa maneno yake mwenyewe, Pastor anasema alishangaa kuona jinsi matukio yanavyotimiza unabii. Ndiyo Pastor, matukio ndiyo utimizo wa unabii. Anasema alishuhudia kwa macho yake mwenyewe vile lile tukio kwenye uwanja lilitimiza unabii wa Ufunuo 13, kutengenezwa kwa sanamu ya mnyama, muungano wa ndoa kati ya serikali na dini. Anasema aliona upendo wa ajabu, upendo wa ndoa kati ya dini na serikali. Akasema alishuhudia unabii ukitimia machoni pake.
Hello there, friends. Pastor James is here from Advent Media Connect. I wanted to make this video to share with you what my experience was at Rededicate 250 in Washington, D.C. You know, friends, I'll be honest with you. This stuff has given me a new perspective, not only on Bible prophecy, but the way we look at worldly events. And also it helped me to see, it has helped me to see what the Bible says is true. Now, let me share a number of things with you. Number one, the event was well organized. They knew what they were doing. The security was tight. And the place, the Washington National Mall, and it's just altogether a beautiful place. There's no issue when it comes to that from my perspective. What I saw is the church and state union and how serious of a thing it is being in that place. You know, when we talk about the image of the beast, which is a union of church and state, the second beast making an image of the first beast, which is a reflection of the character of the first, which is a dragon-like beast. That's why the lamb-like beast speaks as a dragon, which is because the church begins to unite with the state, and that's how that happens. Being at the Washington Mall and being part of Rededicate 250 and doing some work, it was very clear what was going on. It was courtship. It was the church falling in love with the civil authority, and the civil authority looks upon the church, the Christian church today, and sees something in it that they can use to their own political expediency. Both the church and the states are somewhat falling in love with each other. And that was very clear being in that place.
Hii sanamu ya mnyama ambayo imezinduliwa tarehe 17 ya mwezi wa 5 imekuwa ikitengenezwa. Maana maandiko yanasema ya kwamba itatengenezwa kwanza ndipo ipuliziwe pumzi ya uhai.
Sasa ilipuliziwa pumzi ya uhai tarehe 17. Now it's alive and kicking. Hii sanamu sasa iko hai na itanena hivi karibuni, itatoa hilo tangazo la ibada ya lazima. Kwenye Ufunuo 13 na mstari wa 14 anasema, make an image to the beast which had the wound by a sword and did live. Ya kwamba sanamu itatengenezwa ya mnyama ambaye alipokea jeraha lakini akafa na akaishi tena. Huo ni upapa. Kwa hivyo ni sanamu ya upapa, na upapa ulikuwa ni muungano wa dini na serikali. Mstari wa 15 anasema alipewa uwezo, give life unto the image of the beast. Kuna kupewa pumzi ya uhai. Haya matukio mawili, mtoto wa Mungu, umeyashuhudia. Kumbuka kipindi kile Trump alipokuwa anatafuta urais 2016, alipeana ahadi kabisa ya kwamba anaenda kupomoa utengano kati ya dini na serikali, ndipo viongozi wa kidini wapewe uwezo wa kunena, wa kuongea. Walikuwa wamezuiliwa wasiongee. So akaahidi ya kwamba atatoa utengano kwa kuondoa ile sheria ya Johnson ambayo ilikuwa inawanyamazisha viongozi wa kidini. Kipindi hicho ndipo Rais Trump alitengeneza the image of the beast. Aliitengeneza, maana image of the beast, sanamu ya mnyama, kwanza inatengenezwa ndipo baadaye inapewa pumzi ya uhai. Kutengenezwa kwake ni kipindi hicho. Msikie Trump akisema ya kwamba nitaondoa ile sheria ya Johnson inayowafunga mdomo viongozi wa dini wasiongee, niwarudishie viongozi wa dini sauti yao. Maneno ya Biblia kabisa. Biblia inasema atapewa uwezo wa kunena, wa kuzungumza. Na Trump amesema nitarudishia viongozi wa kidini wa Protestanti sauti yao waweze kunena, wa nena mambo yao na mawazo yao vile wanavyotaka. Msikie.
The first thing we have to do is give our churches their voice back. It's been taken away. The Johnson Amendment has blocked our pastors and ministers and others from speaking their minds from their own pulpits. If they want to talk about Christianity, if they want to preach, if they want to talk about politics, they're unable to do so. If they want to do it, they take a tremendous risk that they lose their tax-exempt status. All religious leaders should be able to freely express their thoughts and feelings on religious matters. And I will repeal the Johnson Amendment if I am elected your president. I promise. So important.
Na ukweli Trump alipoingia ofisini, ilipofika tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2017. Huu mwezi wa 5 ni kama una vituko na historia ya kutengenezwa kwa sanamu ya mnyama. Tarehe 4 mwezi wa 5 2017, Trump alitia sahihi amri ya rais ya kuondoa ile sheria ya Johnson iliyokuwa imewakataza viongozi wa kidini kuingilia na kuongea mambo ya siasa. Na akasema sasa nimetoa ile muzzle, kile kifunga mdomo kilichokuwa kimewafunga nimekiondoa. Akasaini na akathihirisha ya kwamba ona mpaka sahihi yangu ndio hii. Kipindi kile ndipo Trump alitengeneza, alimake the image of the beast. Tarehe 4 mwezi wa 5 2017.
In America, we do not fear people speaking freely from the pulpit. We embrace it. America has a rich tradition of social change, beginning in our pews and our pulpits. Perhaps there is no greater example than the historic role of the African American church as the agent for social progress, spurring our nation to greater justice and equality. We must never infringe on the noble tradition of change from the church and progress from the pew.
Ilipofika tarehe 17 mwezi wa 5 2026, Sanamu ya mnyama ikapuliziwa pumzi ya uhai, ikawa unveiled, ikafunuliwa, ikazinduliwa, ikasimamishwa, ikaletwa jukwani, tukaiona ikiwa sasa imepuliziwa pumzi ya uhai, na hiyo sanamu iko hai vile ninavyozungumza sasa hivi. The image of the beast is alive and kicking in America. Iko hai na iko tayari kunena. Na kulingana na maandiko matakatifu, sanamu ya mnyama ikianza kunena, inanena ibada ya lazima. Hatua ya kwanza, maneno ya kwanza ya sanamu ya mnyama ni kuongea ibada ya lazima. Inashikana na yale ya Dada White ya kwamba sanamu ya mnyama ikitengenezwa tu, kinachofuata ni Sabato kutupwa nje na Jumapili kusimamishwa. So tutarajie wakati wowote sanamu inene. Wakati wowote, kwa sababu huyu mtangazaji amefika, atanena ibada ya lazima. Maana tumeona sheria, si tumeiona kwenye mkono ya Trump, ndio. Sasa hiyo sheria huyo ndiye ataitangaza, tuone kwa jinsi gani na wakati gani, tunangojea tuone. Ndio sababu naona hawa wakuu wa dini hawa ambao ni Protestants ama Evangelicals ama Christian Nationalists wanasema waziwazi bila kuficha ya kwamba sasa wakati umefika ambapo tunawalazimisha mtii sheria za Biblia kwa lazima. Nilikuwekea hii clip lakini narudia tena ndipo liingiana na hili, ujue ya kwamba wanajua kile ambacho wanakifanya. Wakati umefika wa kuwalazimisha. Kwa hivyo wakati umefika wa sanamu ya mnyama kunena ya kwamba lazima mfuate amri za Mungu za Biblia, Sabato ikiwemo. Na mwanafunzi wa unabii unajua ni sheria gani wanataka ya Sabato ambao kwao ni Jumapili.
We should not blink, we should not hesitate to tell people, not because we are so wise, not because we made the rules of the world, we didn't. We humbly submit to how God made the rules of the world, and we say, this is how we should order our lives together. And frankly, yes, we are going to impose it upon you. If you don't like it, I'm sorry, but this is good and right and just if it lines up with God's standards. And I am going to enforce my morality on you in as much as our morality is God's morality. And you should always check yourselves. Again, I'm not trying to puff you up. Check yourself. Do I believe what God believes? Am I defending what God says is good? And if it is, then you should have the courage to say, this is how we're going to run our town. This is how we're going to run our county. This is how we're going to run our state. And this is how we should run the United States of America, by legislating the morality that we can find in the Bible.
Mtoto mpendwa wa Mungu, inabidi ya kwamba watoto wa Mungu tupite kwenye hiki kipindi kigumu ndipo tukamilishe safari. Ni neno ambalo ama ni barabara ambayo Biblia imechora, na Mungu kama amekubali ya kwamba tupitie hapo, tutapita kwa uwezo na kwa neema yake, sio kwa nguvu zetu, ila inatubidi kwamba tujiandae. Na ninaamini kutoka katika ndani ya moyo wangu kabisa ya kwamba tena karibuni Mungu atapeana ushahidi mwingine mkubwa wa kuonyesha haya mambo. Kuna matukio zaidi, maana neno linasema haya matukio yatakuwa ya haraka haraka. Na kama ni ya haraka haraka yakitokea tu, nitakuonyesha tena kwa neema ya Mungu. Nashukuru sana wale ambao kwa hiari yao waliamua kusapoti hii kazi. Na wewe natoa wito kwako, ikiwa unaguzwa kwa namna yoyote ile, namba yangu ndiyo hiyo. Unaweza kunisapoti kabla hawajafunga suala la buy and sell. Najua sheria itapita ya kwamba hakuna kuuza, hakuna kununua. Hizi pesa ambazo tunapania zisifanye kazi ya Mungu zitakuwa useless kwetu, hatutazitumia maana tutazuiliwa. Lakini kabla ya huo wakati, natoa wito tu, ikiwa utaguzwa na kikubwa ama kidogo, support kazi iendelee. Nahitaji msaada wako. Bwana akubariki. Mengine zaidi yakitokea, tutakutana tena Mungu akitujalia. Ila nakuombea sana kwamba tell a friend to tell a friend.
Twaenda, twaenda nchi ya ahadi. Ni nchi ya raha milele, tutaishi na Muumba wetu Yote tutavikwa taji nzuri mno, twaenda. Tutaonana na ndugu zetu